Na hati halisi ni hati ambayo imekubeba wewe bibi kwenye uzito wote wa maisha yako.
Ni naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi Mheshimiwa Geoffrey Pinda afanya ziara katika jimbo la Mbulu mji, ikiwa ni ziara yake ya kikazi katika jimbo hilo leo Machi 5 mwaka 2024.
Lakini leo niko hapa kuwakabidhi hati ambazo hii bwana, wakati wowote unaweza kwenda popote ukadhaminiwa kwa hati yako hiyo ukapata unachokitaka kwa maendeleo yako na familia yako.
Mheshimiwa Geoffrey Pinda akiwa katika mkutano wa hadhara ametoa hati zaidi ya 15 pamoja na kuzungumza na wananchi.
Sisi kwenye hii hati tunatambua familia. Bibi na bwana wakipewa hati ya pamoja wote ni wamiliki halali. Mmoja wapo akitangulia mbele ya haki, msijadili kunyang'anya nyumba ile kwa sababu bado ina mdhamini mwingine ndani ya ile hati, wako wawili, mtu na mke wake. Wewe tunavyokwenda kwa mujibu wa maelezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyatoa juzi alipokuwa jimboni kwangu, wakati wowote waziri wa TAMISEMI anakwenda kuirudisha ile 10%. Sasa ikikukuta una hati, ni rahisi kwenda kuweka dhamana kwa mkurugenzi kwamba bwana, mimi nina hati hii sikimbii. Maana kwenye swala la mkopo kinachoogopwa pale ni kukupa hela alafu unatoweka. Lakini ukiwa na hati ni dhamana.
Vile vile naibu waziri amewafafanulia wananchi mradi wa KKK, kupima, kupanga na kumilikisha, kuwa mradi huu hauondoi haki kwa wananchi, bali mradi huu ni kuwatambua.
Na haya hiyo kusema KKK, kupima, kupanga na kumilikisha, hakukunyang'anyi haki wewe mwenye eneo. Wanachofanya ni kuja kutambua eneo lako ili sasa kama ni shamba litambuliwe, kama ni kiwanja tu kitambuliwe, kama kiwanja chako umeshajenga na nyumba kitambuliwe. Kila mtu tunapokwenda kwenye kupima tunashirikisha pande zote za majirani zako, tunawabaini wale majirani ili kuondoa ile mgongano. Tunaweka mawe kwamba wewe mwisho wako ni hapa, wewe mwisho wako ni hapa.
Naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi ameendelea kusema Mbulu ilianza kuwa na wakazi mwaka 1905 na ni miongoni mwa miji ya zamani, hivyo inatakiwa maeneo yapimwe kisheria.
Mmekuwepo hapa toka 1905. Kukua kwake kunatokana na mipango ya serikali katika maboresho ya miundombinu ya mazingira yenu. Na hii unayoiona ni moja kati ya miundombinu ya serikali katika kupima miji yetu. Kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunataka kutambua kila mtu mahali alipo na atambuliwe kisheria.
Pia naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi ametoa maagizo kwa kamishna wa mkoa ndugu Wensislaus Mtui kuwatembelea na kusikiliza kero za wananchi.
Siku moja ya Alhamisi ambayo mkuu wa wilaya na kliniki uwe unakuja hapa. Yako mambo ambayo wangetamani wananchi hawa wajibiwe pale pale. Msajili yuko wapi? Msajili wa mkoa? Msajili wa mkoa, tuhakikishe spidi ya kutoa hati inakuwa nzuri. Sio mwezi mmoja mnaenda kuanza kufukuzana. Hatukuwapa hawa ili tuwatese, tumewapa hawa ili wanufaike. Sawa? Umenisikia? Tumewapa hawa ili wanufaike. Sasa tusigeuke sisi tukawa mabwana kodi tunakimbizana kimbizana. Hawa wananchi ni hiari yao kuchukua hizi hati. Sasa kama ni hiari, tuwatengenezee uhiari ule katika kulipa kodi zao. Mtu akizunguka miezi 6 tu atakuwa ameshamaliza. Atakuwa amemaliza na anaendelea na maisha yake. Tuwape urahisi wa kufikia malipo kwenye swala la kodi.
Naye mkuu wa wilaya Mbulu Comrade Kheri James amesema serikali imefanya jitihada ya kuwatembelea wananchi kata kwa kata, kuwakumbusha na kuwaelimisha zoezi la upimaji.
Yetu sisi serikali ni kuhakikisha maono ya wananchi yanafanya nini? Yanatimia. Ndio maana unaweza kuona mpango huu wa upimaji na upangaji, tumefanya ziara kila kijiji, kila kata, kuelimisha, kukumbusha na kuhamasisha. Kwa sababu gani? Tunaamini dhamira ya madiwani na mbunge wao ni kuona mji wao umepimwa, Umepangwa na umefikia kwenye level wanayohitaji. Na mji huu ukipangwa, ndugu zangu, utafanana na miji mingine. Thamani yetu ya ardhi itapanda, huduma zitasogea, uwekezaji utapatikana, faida zake ni kubwa sana. Lakini pia migogoro ya mpaka wangu nyumbani kwangu itakwisha, kwa sababu kila mwenye kiwanja atakuwa na hati yake.
Mtazamaji, hii ni Come TV Tanzania Matukio. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti.